Wengine, tuwe watu wenye kusaidia nchi, tuwe watu wenye kusaidia marafiki, wandugu, majirani. Lazima kila mtu asaidiwe kutokana na wewe, na wewe unasaidia, unawasaidia kwa ajili ya ile matumaini. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hauna matumaini, kama ndani mwako hauna matumaini, lazima shetani ataingia akuwekee ndani vitu visivyofaa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunataka injili yetu sisi iendelee katika nchi ya Marekani, iendelee katika Ulaya wote, na iendelee katika Afrika, na iendelee katika continent zote Australia. Wandugu zetu wote wenye wako katika hizo nchi zote ambao wametoka kwenye East Africa wakaja huku, ninataka muwe na matumaini ambao Mungu mwenyewe amesema. Yeye ndio kasema, yeye ndiyo ametamka, yeye ndiyo amesema, ninakutakia mema, ninakufikiria mema. Sio mambo ya kukuumiza, sio mambo ya kukuharibu, lakini ni mambo ambayo yanakupatia matumaini. Bwana asifiwe sana. Unajua matumaini ni kitu kikubwa sana. Matumaini ni kwamba unasema hivi, mimi natembea na miguu, lakini naona niko natembea ndani ya gari. Bwana asifiwe sana. Tumaini ni kwamba wewe unasema mimi nina njaa leo, lakini kesho nitakula. Tumaini ni kwamba mimi sina mavazi ya kuvaa leo, lakini kesho nitakuwa niko na mavazi mazuri. Tumaini ni kwamba mimi sina mtoto leo, lakini kesho nitakuwa na mtoto. Tumaini ni kwamba mimi sina wazazi, lakini Mungu anakwenda kunipatia wazazi. Sasa Mungu anataka kile ambacho hauna nacho akuwekee ndani matumaini. Hiyo tumaini itakufanya kile kitu kinatoka kwenye dunia ya kiroho kinaingia kwenye dunia ya mwili. Bwana asifiwe sana. Yesu alitabiriwa kabla hajazaliwa miaka na miaka. Yesaya akasema, ninamuona mwana amezaliwa, na huyu ataitwa Emmanuel, na huyu ataitwa mpatanishi wa wanadamu na Mungu. Alikuwa hajazaliwa, ilikuwa miaka mingi sana. Bwana asifiwe sana. Lakini miaka ilipopita Yesu akazaliwa. Ni kusema Yesu ametoka kwenye nchi au dunia au mahali pa kiroho, mahali pa kujificha, akaja kwenye mwili. Watu wakamuona, akazungumza nao. Bwana asifiwe sana. So wewe kama huna mtoto, Mungu anakuambia ninakuwekea matumaini, ninakuwekea tumaini, usiogope. Ikiwa ni mwaka wa kwanza umeolewa au umeoa, mwaka wa pili.